Sasa hivi ndio kuna maneno mengi ya kejeli ambayo yanafanyika katika mitandao ya kijamii kutoka kwa upande wetu, upande wa pili wa ndugu zetu wale. Sasa tunawaambia kitu kimoja. Dar es Salaam Young Africans yuko katika kambi nzuri yenye utulivu na kutia akili. Ndugu zetu wako Unguja, wamepangishwa nyumba ya mtu, wameweka mikeka na magodoro chini, wanataka kushindana na Yanga. Yanga ni kitu kingine, Yanga ni wa kimataifa zaidi. Kwa hiyo kambi tutaweza kuona kwamba kambi ya watu ambao wamekaa katika hoteli wametulia, wanaogelea maji ya bahari na kwenye swimming pool, na kambi ambao wameweka watu kwenye nyumba ya mtu wanaweka mikeka na magodoro chini, mama ntilia na wapelekea wali, itatoa majibu siku ya Jumamosi.
Haya bwana Haji, umemsikia Mkemi? Ni kweli mlikuwa mnalala kwenye mikeka na kula kwa mama nitilie au namna gani?
Nimesikia porojo ambazo zinaendelea kupitia kwa mtu ambaye hajulikani cheo chake Yanga, anapiga piga kelele, ambaye hana moral authority au nitumie neno legitimacy ya kuzungumza kama spokesman wa Yanga au kama mtendaji wa Yanga, kwamba Simba ilikuwa inalala sijui hoteli gani huko, imesaidiwa sijui magodoro. Niwaambie Zanzibar sasa hivi the biggest hotel inaitwa Mtoni Marine. Sheikh Said Bakhresa ndo anamiliki pale, anajenga kitu ambacho ni kufuru. Simba ndo ilipokuwa inakaa hapo. Simba ilikuwa inakaa the biggest hotel in Zanzibar. Unapozungumzia Zanzibar kwenye hoteli, maana yake unazungumzia Tanzania. Sasa wenzetu walikuwa wanakaa kwenye vibanda vya mamalishe Kimbiji, na taarifa tulizonazo wamehamia chuo cha sayansi ya jamii kwenye mabweni. Klabu ambayo ilikuwa inakaa Hayati Kempinski ikijiandaa na Simba, leo inakaa mabwenini. Alafu unazungumzia Simba. Simba ndo the biggest brand kwenye country hii.
Sawa bwana, pamoja na kuwa brand Haji, kuelekea kwenye mchezo wenu na Yanga mnajivunia nini hasa?
Taarifa njema tu ni kwamba bwana mkubwa, rais wa kwanza wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipata zawadi ya goli 6 safi kabisa, King Kibadeni akikwamisha goli 3. Akaja rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Mwinyi, tukawapiga goli 4 safi kabisa 1994 safi. Akaja mzee Mkapa, wakachukua tena goli 4 awamu ya tatu safi kabisa. Rais aliondoka madarakani Dr. Kikwete, wakachukua hamsa mkono hamsa 5.
Sawa, lakini hii ni awamu ya 5, zama za hapa kazi. Mmemwandalia zawadi gani Rais John Pombe Magufuli?
Sasa nini tunampa Rais Magufuli kwa kazi anayofanya hii ya kutumbua tumbua na kunyoosha nchi? Kesho tunampa zawadi kubwa sana, kubwa mno. Tunaloomba watu waje Kisimba kesho. Rais Magufuli, pokea zawadi baba. Nyerere kapokea, Mwinyi kapokea, Mkapa kapokea, Kikwete kapokea. Vipi tukunyime wewe kwa kazi kubwa unayofanya ya kunyoosha nchi? Kesho tunakupa zawadi nzito ili kila rais apate kidogo naye kitu. Sasa sisi tunakupa wewe kesho, Mheshimiwa Dr. Magufuli. Natuma watu wako waje waangalie starehe.